Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa.
Mambo ya kushu.
Hii ya leo bwana inahusiana na imefahamika mume wa Paula amefahamika hatimaye. Tunaweza kusema hivyo kwamba hatimaye mume wa Paula ameisha fahamika. Hii ni kutokana na update ambazo tumezipata kutoka kwa watu ambao ni wa karibu na familia hiyo na pia vile vile walihudhuria katika tukio la Paula kuolewa. Maana kuna hafla ilifanyika baada ya Paula kuolewa Kiislamu na inasemekana kwamba Paula amebadilisha dini, amebadilisha mpaka na jina, lakini pia vile vile ni kwamba mume wake ambaye anaitwa Ali tayari ameshaanza kufahamika, lakini japokuwa sio Mtanzania, habari tunazo kuhusiana na taifa ambalo huyu jamaa anapotokea. So kabla tujafika mbali, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote, unakuwa ni mwanafamilia wa hapa hapa Trend TZ ili unapata update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Sasa tukirudi kwenye topic ni kwamba Paula bwana ameolewa na jamaa ambaye inasemekana kwamba sio mbongo.
Mambo ya kushu.
Sio mbongo, na ndio maana unaambiwa kwamba jamaa ni tajiri kweli kweli na ametoa mahali ya zaidi ya milioni 10 za Kitanzania, kitu ambacho amefunguka Juma Lokole.
Mikono ya bibi yake, maana hakupokea yeye.
Unaambiwa kwamba hiyo mahali imepokelewa na bibi wa Paula, hajapokea yeye mwenyewe Paula, imepokelewa na bibi. Na by the way, Juma Lokole amezungumza hayo kwa sababu pia alikuwepo pale siku ya tukio, na ndio maana kuna picha sasa hivi zimesambaa nyingine ambazo zimemuonyesha Juma Lokole naye pia akiwepo pale pale eneo la tukio wakati ya Paula anaolewa.
Walipokea wazee, alipokea milioni 50.
Kwa hiyo ndo hivyo bwana, Paula ameolewa kwa mahali ya shilingi milioni 50 kwa mujibu wa Juma Lokole, ni mbea namba 1. Lakini pia vile vile Juma bwana ni mtu wa karibu sana na Kajala. Hata kipindi kile yuko na Harmonize, Juma hajawahi kumsema vibaya Kajala kwa sababu inavyoonekana hawa ni marafiki, kuna kaurafiki fulani hivi ka low key. Sasa mtu mwingine ambaye amezungumza bwana ni mtangazaji mwingine pale Wasafi katika kipindi cha Mashamshamu, anaitwa Idris wa Kitaa.
Mambo ya kushu.
Yeye pia alikuwepo katika tukio.
Kwamba mume
Alikuwepo katika tukio la Paula wakati anaolewa, akaelezea kwamba mume wa Paula bwana alivyopatikana ni kwamba yule pale mama mtu, yani Kajala yeye ana mpenzi ambaye ni Msenegal. Sasa huyo mpenzi wa Kajala ana rafiki yake ambaye ni Mnigeria. Sasa huyo rafiki yake Mnigeria ndio huyo Ali ambaye amemuoa Paula. Kwa hiyo hivyo ndivyo connection ya Paula alivyopata huyu mwanaume ambaye amemuoa. Hiyo ni kwa mujibu wa Idris wa Kitaa ambaye ni mtangazaji wa pale Wasafi. Ameongea hayo tena akiwa anaonekana yuko na confidence, yuko na uhakika na anachokifanya.
wa Paula ni Mnigeria.
Anakuambia kwamba mume wa Paula ni Mnigeria. Hiyo bwana connection ya Paula kupata mwanaume wa Kinigeria ni kutokana na kwamba mama yake alikuwa na date na mwanaume wa Kisenegal, ana urafiki na huyo mwanaume, ndipo hapo mambo yakawepo, ndipo connection zilivyopatikana, na jamaa anaonekana kwamba alikuwa hana mpango wa kumchezea, ameamua aoe jumla.
Mambo ya kushu.
Umeshanifahamu vizuri, na connection ya mume wa Paula mpaka Paula kumpata mume
Hapo ndipo sasa huyu Idris wa Kitaa alikuwa anajitahidi sasa kuelezea kwamba connection ilivyotoka imepatikana patikana vipi mpaka huyu Paula akaja akapata mume.
ni kutoka kwa mama yake, kwa sababu mama yake ana danga la Kisenegali.
Umeelewa eh? So hivyo ndivyo Idris wa Kitaa alivyoelezea. Sasa hii pia imekuwa ni moja kati ya update ambazo zimesambaa mitandaoni. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwamba Idris wa Kitaa wa Mashamshamu ya Wasafi ameweka wazi sababu iliyompeleka Paula kupata connection ya mume kutoka Nigeria za ndani kabisa. Idris amesikika akisema kwamba mume wa Paula ni Mnigeria na connection ya mume wa Paula mpaka Paula kupata, na connection mpaka Paula kupata mume ni kutoka kwa mama yake, kwa sababu mama yake alikuwa na danga la Kisenegali. Amefunguka hivyo Idris wa Kitaa.
Mambo ya kushu.
Umeona bwana eh? So mambo ni moto kweli kweli huko mitandaoni, lakini ndo hivyo bwana, kama ulivyosikia kwamba mume huyo wa Paula bwana mume huyo wa Paula bwana ana mihela yani ana mifueza, ana njuruku, ana ngawila, ana mane, yani pesa ipo. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao.
Kama.
Watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba kuhusiana na issue ya Paula kulipiwa mahali ya milioni 50, kuna mtu hapa amesema kwamba hiyo milioni 50 kaiokota, kaichora, kaikuta ubaoni, kila kitu milioni 50.
Ada milioni 50, mahari milioni 50. Kwa hiyo milioni 50 ndio bei yake au ndio jina lake, tumuite milioni 50, sio Paula tena. Mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, yani huyu hawa watu wanaongea uongo tena haujifichi hapa, tumepigwa jamani. Huyu amesema hivyo akihisi kwamba hiyo issue ya Paula kuolewa kwa mahari ya milioni 50, anasema kwamba wamepigwa.
Mambo ya kush.
Kwa mtu mwingine amesema kwamba hivi hao akina Juma Lokole wakiacha uongo itakuwaje? Hakuna kitu kama hicho. Sawa kaka. Sawa kaka yake Kajala, tumekuelewa. Katibu wa mjomba wake Paula ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, haya ni magoli yote ya Yanga. Ya, okay. Kwa mtu mwingine anasema aisee, kiukweli huyu Juma yuko ovyo kweli, milioni 50 ya mdomoni na alivyo serious Tanzania anaongea kitu cha ukweli. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba hilo ni tangazo bwana, wanatuchezea, huyu binti hajaolewa, ni tangazo walikuwa wanashuti. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu mbwa anafanya askari waendelee kumtafuta kwa tabia zake. Da, sijui kama okay. Kuna mtu mwingine anasema bwana, Juma Lokole huyu ni ametupiga hapa, anaongea uongo, sio kweli, huyu binti hawezi kutolewa mahali ya milioni 50. Labda ng'ombe mmoja tu. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile Paula bwana amewaacha watu mdomo wazi kutokana na kitendo ambacho alikifanya baada ya hizo picha za yeye kuonekana kama vile anaolewa. Ni kwamba kuna picha nyingine akaja akaposti akiwa amevaa shanga bwana, uno liko wazi bwana, kitu ambacho kiukweli kimewaacha watu hoi.
Mambo ya kush.
Umeona bwana? Kitu ambacho kimewaacha watu hoi kweli kweli, kwamba imekuwaje tena mke wa mtu mke wa mtu inakuwaje tena unakaa unapiga picha ya namna ile? So imekuwa pia ni bonge moja la story ambalo lime trend huku mitandaoni kuhusiana na hiyo issue ya Paula kuonekana akiwa amevaa nguo ambayo kidogo inamuonyesha maungo yake yani asilimia kubwa ya maungo yake yamekuwa yako wazi. Bwana, hiyo pia imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya hii issue kidogo ime trend, yani watu wameshangaa kwamba huyu si mke wa mtu, juzi tu hapa ametoka kuolewa, yani ametoka kuolewa jana, leo hii imekuwaje anavaa nguo ya namna ile? Unaona bwana? So mambo kidogo yamekuwa ni mengi, lakini still ni
Mambo ya kush.
kwamba ndo hivyo, binti wanadai wenyewe watu wa karibu kama hao wakina Juma Lokole wanadai kwamba Paula ameolewa kwa mahali ya milioni 50, na huu hapa tunakaribia kwenye mwezi wa Ramadhani. Paula tayari ameshakuwa Muislamu kutokana na hiyo ndoa, kwa sababu ameolewa na jamaa anaitwa Ali ambaye ni Muislamu. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwamba na hizi picha anazoziposti huko mitandaoni sasa inakuwaje? Unaona bwana? Watu wanajiuliza kwamba hizi picha ambazo anaziposti Paula huku mitandaoni wakati ameolewa sasa hivi na mwanaume wa Kiislamu, inakuwaje tena anaposti picha za namna ile? Kiuno chote nje, shanga kibao nini? Imekuwa ni issue kidogo ambayo imefanya watu wawe na maswali mengi, lakini still it is what it is. Ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa umeshaelewa au umeshaanza kupata picha kwa namna moja au nyingine kuhusiana na hilo sakata la binti huyo Paula kuolewa. Weka maoni yako katika comment section, endelea kuwa karibu nasi, tutakuletea update zaidi kuhusiana na hii issue, naifuatilia na tutakuletea update kwa kila tunavyozidi kupata habari mpya.
Mambo ya kush.
Cha msingi ni wewe kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.